Yes, habari za siku hii ya leo nikianza na gazeti la Mwanaspoti bila kupoteza muda. Simba mguu mmoja fainali ila kuna nini? Ahoua aizima Stellenbosch awakata steam mashabiki. Ikumbukwe Simba jana alikuwa akicheza pale visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex ambapo aliibuka na ushindi wa bao 1-0. Bao pekee lililofungwa ni Jean Charles Ahoua kwa free kick, lakini akainyima Simba bao dakika ya 95 baada ya kukosa goli yeye na goli akiwa ameshamtambuka golikipa na watu kuamini kwamba alikuwa na uwezo wa kumwachia Ateba pia afunge ama angefunga, lakini imekuwa namna gani mambo yakaweza kwenda namna hiyo. Lakini pia watu wanaamini Simba atafanya vizuri katika mchezo wa marudiano ambao utachezwa Jumapili Aprili 27 majira ya saa 10 kamili jioni huko South Africa, ambapo Stellenbosch atakuwa nyumbani akimkaribisha Mnyama. Mnyama amekuwa na historia ya kufanya vizuri viwanja vya ugenini. Je, Jumapili ijayo atafanya maajabu ama ni namna gani? Namna hiyo. Lakini pia habari nyingine nasema Mayele ni nonda aliyechelewa safari. Ikumbuke Mayele aliweza kufunga goli ambalo lilikataliwa katika mchezo wa Pyramids ambao ulichezeka hapo juzi, mambo yakaweza kwenda namna hiyo. Lakini pia habari nyingine nasema kisa Aziz Ki, Waarabu wakabana koo Yanga. Watu wanasema bwana tunamtaka Aziz Ki. Ikumbukwe FAR Rabat ni miongoni mwa watu ambao wanatajwa kuweza kuweka pesa hapo, lakini pia wapo Waarabu wengine ambao wanazidi kuchuana kwa kuweka pesa ndefu kweli kweli. Lakini pia nikukumbushe kwamba Fountain Gate dhidi ya Yanga leo Jumatatu majira ya saa 10 kamili jioni, tukutane Tanzanite kwa raha, mambo yakaweza kwenda namna hiyo. Lakini pia Arsenal yaibeba Man United England kwa namna gani? Nenda kasome. Ikumbukwe Arsenal ameshinda mabao 4-0 hapo jana, huko Manchester United akichezea kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Wolves, na Fulham akiwa nyumbani amekubali kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa Chelsea. Mambo yakaweza kwenda namna hiyo. Lakini pia dakika za jioni ni manne yameiangusha Fountain. Manne yapi yaliyoiangusha Fountain Gate? Nenda kasome. Lakini pia leo Jumatatu Coastal Union dhidi ya Ken Gold majira ya saa 10 kamili jioni uwanja wa Mkwakwani Stadium pale jijini Tanga. Lakini gazeti la Machinga habari kubwa nasema Simba yavuna milioni 20 za Rais Samia, na hii ni mara baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Hivyo bao hilo likawapa milioni 20 ambazo mama ameahidi katika kusapoti timu za Simba na Yanga na Azam ama ambazo zinaweza kushiriki kuiwakilisha taifa pindi zitakaposhinda goli moja kwa mchezo wa ushindi, basi watapata hela ya namna hiyo. Mambo yakaweza kwenda namna hiyo. Lakini pia Yanga Fountain Gate mechi ya kibabe leo. Ikumbukwe Fountain Gate wanasema kwamba kitaeleweka, hawawezi kukubali kufungwa mara mbili. Mambo yakaweza kwenda namna hiyo. Lakini pia nyota Twiga Stars atamba Israeli ni nani? Nenda kamsomea. Lakini pia Hashim Lundenga afariki dunia, ni taarifa ya masikitiko hii. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Niseme sina la ziada. Jumatatu ya Pasaka tusiwe na mambo mengi sana, tumalizie viporo vya pilau. Naitwa Hamza Saifu, Instagram napatikana kama IMHasech. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimejiri.